Ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na ripoti kutoka hapa stesheni ya treni ya mwendokasi hapa mjini Morogoro. Leo yamefanyika tena majaribio mengine ya treni hii ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, na moja kati ya vitu ambavyo ni tofauti na kile ambacho kilitokea katika majaribio yaliyotangulia ni kwamba leo tumesafiri kwa muda ambao haujazidi saa 2, na leo tumefika hapa ikiwa ni sehemu ya ziara ya kamati ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, ambapo wabunge mbalimbali ambao wanaunda kamati hii wamesafiri kwenye treni hii ili kujionea hali ilivyo ya usafirishaji, lakini pia kujionea miundombinu na ulipofikia ujenzi mpaka sasa na kasi na spidi ya utekelezaji wa agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, na kuhakikisha kwamba kufikia Julai treni hii inaanza kufanya kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Tumezungumza na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa shirika la reli Tanzania TRC.
Naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano shirika la reli Tanzania. Leo hii tumepata ugeni wa kamati ya bunge ya uwekezaji wa mitaji wa umma. Wamekuja kutembelea mradi huu wa ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa ambao ni majukumu yao ya kila siku, yale ambao waliopewa katika kamati zao mbalimbali. Na uzuri zaidi tumeona wamefurahia kwa sababu kutoka Dar es Salaam tumeanza safari mpaka Morogoro. Safari hii tumetumia muda chini ya masaa mawili, ambako pale awali tulivyofanya majaribio tulitumia masaa mawili kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini leo hii tumetumia chini ya masaa mawili. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo kila siku tunavyoendelea kufanya majaribio ya miundombinu yetu ya reli, nikimaanisha kuwa reli yenyewe ambayo tunayotembelea, lakini pia na zile behewa ambazo tunazotembelea au zile treni ambazo tunazotembelea, kwa lengo la kuangalia mifumo ya umeme jinsi inavyoendelea kuadapti yale mazingira ya ufanisi katika uendeshaji wa reli, lakini pia hata jinsi tunavyotembelea ile njia ya reli. Kwa hiyo niendelee tu kuwahakikishia wananchi wa Tanzania tutatumia muda ule ule ambao tuliwaahidi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuwa tutatumia dakika 90, lakini kwa leo hii tumetumia chini ya masaa mawili kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na majaribio.
Leo nimeona mabehewa yameongezeka idadi ukilinganisha na wakati uliopita. Leo pengine yako mangapi na kuongezeka kwa mabehewa yako kunamaanisha nini ukilinganisha na yale ambayo yalisukumwa mwanzoni?
Kwa mara ya kwanza tulivyoanza kutembeza treni hizi tulitembeza behewa 4, kwa sababu zile behewa kwanza zilikuwa ni mara ya kwanza kuweza kuzifunga katika ile injini ya treni ambacho ndo kichwa kinachovuta yale mabehewa. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, basi tulisema tuanze kufunga behewa chache kwanza ili kufanya majaribio na kujiridhisha.
Kwa hiyo leo yanazidi 14, ni mengi kweli kweli.
Kwa leo yamezidi zaidi ya mabehewa 14. Kwa hiyo tunaendelea kuyajaribu pia mabehewa mbalimbali kwa sababu tuna mabehewa takriban 62 tuko nayo. Kwa hiyo kila behewa pia linatakiwa lifungwe kwenye njia ya reli na linatakiwa litembezwe kwenye njia ya reli. Kwa hiyo watakuwa wanaona mabadiliko kila siku tunavyoendelea kufanya majaribio haya.
Kwa kuwa mwezi Julai ndipo safari zinatarajiwa kuanza rasmi kwa mujibu kwa kama agizo la rais lilivyosema, majaribio kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tuyatarajie wakati gani?
Majaribio kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma yatafanyika hivi karibuni kwa sababu kwa kipande cha kutoka Morogoro kwenda mpaka Makutupora sasa hivi tunaendelea kuweka mifumo ya umeme sawa, kwa sababu kulikuwa na kituo kimoja cha kupozea umeme ndicho ambacho kilikuwa kinamaliziwa ujenzi, lakini sasa hivi rasmi tumeshamaliza kituo kile kukifanyia ujenzi na kila kitu na kuseti mifumo yote katika kile kituo. Kwa hiyo sasa hivi zoezi lililopo, tuna timu yetu ya mawasiliano ambayo iko kutoka Morogoro mpaka Makutupora kwa lengo la kutoa elimu kwa umma kuwa wasisimame kando kando ya reli, Wasikae katika njia ya reli, wasishike nyaya au miundombinu ya reli, kwa sababu muda si mrefu tutaanza kuwasha umeme kwa ajili ya kuanza kufanya majaribio. Kwa hiyo tutakapofanikiwa zoezi la kuwasha umeme kuingiza katika mifumo, basi muda si mrefu tutatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma.
Umeshasukuma mzigo mara ngapi tangu umeanza majaribio?
Hizi trip za kuja huku tumekuja mara nyingi tu.
Kazi inakuwaje hapa, vitu vilivyokuwa hapa wengine tuvifahamu.
Okay. Hapa hili ni control desk. Tunaita drivers control desk au DMI. Kwa mfano kipande hichi nazungumzia masuala ya umeme. No draw kutoka kwenye TANESCO. Hapa ni umeme ambao unaotengeneza kwenye locomotive ambao kuna baadhi ya umeme unazaliwa, sometimes unarudi kwa kutumia brake tunaita dynamic au unaita electrical dynamic brake. Na vile vile umeme unaokwenda kwenye mabehewa unatokea kwenye hichi kichwa. Kuna hizi switch hapa inaitwa train brake, train bus. Ambayo hii ni umeme tukiswitch on hapo na tuna connect kwenye mabehewa na kuwa supplied mpaka mnaotumia kule nyuma, kama mnaona watu wanaangalia kwenye video. Matumizi mengine friji, vitu baridi vinapatikana, AC kule, umeme wote unapitia hapo. Hii ni mfumo wa breki katika kichwa cha treni mpaka kwenye mabehewa.
Spidi kwa ujumla ni ngapi kama unaamua kumaliza kabisa?
Hii gari inaweza kukimbia spidi kubwa. Tuna test spidi zipo kubwa za kutosha, lakini kutokana na spidi ambayo tunataka tutembee sisi kutokana na designation ni 160, ina uwezo kufika. Tunachapigia hicho spidi.
Sasa.
Tunatembea sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ule ya kwamba kila kitu kiwa sawa, safari zikianza rasmi Morogoro, Dar es Salaam, kwamba tutakuwa tunatumia dakika 90 ni uhakika.
Yaani hiyo ndani ya uwezo ipo.
Na pale ikitokea mfano umeme umekatika, kuna taarifa unapata hapa kwamba sasa natumia mwaka huu.
Communication ipo. Unaona hii? Ndio umeme unao draw pale.
Ndio huu unasoma hapa.
Hii hapa. Ina maana hapa tume switch on, sorry. Sorry. Hapa tume switch on. Hapa tuna draw umeme kutoka hapo juu kuingia kwenye rope. 25 kV.
Bwana sawa.
25 kV maana yake umeme ule sehemu kubwa sana. Kubwa mno.
Tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Tumeshuhudia pasipo na shaka kwamba kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana na usimamizi umekuwa wa hali ya juu sana. Kama kamati tumeridhishwa pasipo na shaka kwamba huu mradi umetekelezwa katika viwango ambavyo vinastahili, viwango vizuri. Kwa kweli ni mradi ambao unavutia kwa Watanzania. Rai yangu kwa TRC, moja, waendelee kutunza miundombinu hii, lakini pia waendelee kuwasimamia wakandarasi kukamilisha vipande ambavyo kazi ndogo ndogo ambazo zimesalia kwenye hiki kipande ambacho kimekaribia kukamilika. Lakini hata maeneo ambayo bado wakandarasi wako chini kwa maana ya route zingine, waendelee kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri kama ambavyo imefanyika kwenye kipande ambacho tumekishuhudia.
Swala la mchakato wa nauli inapitia kwenye process mbalimbali, lakini kwa maana kama shirika la reli tulishamaliza pati yetu, kwa sababu shirika la reli tulichofanya ni kwamba tunaangalia operating costs zetu, tuna kitu kinaitwa financial modeling tunafanya ndani ya shirika, alafu tukishamaliza tunazipackage kwa pamoja, tunawapelekea watu wa LATRA. Tuna imani kwamba kabla ya mwezi wa 7 wananchi watakuwa wameshatangaziwa nauli, na sisi tutajitahidi sana kuwatangazia wajue hizo nauli, lakini vile vile kwa sababu tutakuwa tunaweza kuzipata zile nauli kwenye website zetu na watu wanaweza kupata ticket kupitia internet au kwenye website. Kwa naamini zitakuwa public the moment tutakapozitangaza LATRA. Yes.
Majaribio yetu yanaendelea vizuri mpaka kufika sasa. Na huwezi ukafika Dodoma, lazima upite Morogoro. Kwa hiyo majaribio yetu kuja Morogoro ndio ile step ya kuongezea kufika Dodoma. Na kwa kweli kama walivyosema wabunge wameona wenyewe kazi nzuri iliyofanyika, na tunaamini tutatekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyosema ya kabla ya mwezi Julai au mwezi Julai wenyewe kuweza kuwa na treni zetu zinapeleka abiria mjini Dodoma.
Hinayo TV na millardayo.com kutoka hapa Morogoro, ambapo tumesafiri kwa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Mimi ni Bakari Chijumba.